أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, hatari ya watu kuacha moto ukawa unawaka wakati wa usiku au kuacha vibatari vikawa vinawaka wakati wa usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, la tatruku nara fi buyutikum hina tanamun, msiwache moto katika majumba yenu wakati mnapolala. La tatruku nara fi buyutikum hina tanamun, msiwache moto katika majumba yenu wakati mnapolala. Kwa maana msiwache moto ukawa kwamba unawaka, yani wakati wa usiku na hali ya kwa nyinyi wakusudia kulala. Hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kuhusiana na jambo la kuchukua tahadhari wakati wa usiku, kwamba tusiache moto ukawa unawaka, hata baadhi ya taa ambazo hazina umuhimu wakati wa usiku, basi ni vyema kwamba zikazimwa ili watu wakachukua tahadhari kutokana na kuja kutokea shoti, kutokana na kuunguza baadhi ya vitu. Wanasema rawi wa hadithi Abu Musa al-Ash'ari anasema ihtaraka baitun bil Madina, paliungua nyumba katika mji wa Madina, ala ahlihi, juu ya watu wake, min al-laili, wakati wa usiku. Fahudditha bishanihim an-nabiyyu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akahadithiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo la watu hao kwamba ya Rasulullah, kuna nyumba katika mji huu wa Madina imeungua moto, yani watu wake wameunguliwa moto katika nyumba yao. Qala, Mtume akasema, inna hadhihi nar, kwa hakika huu moto, innama hiya aduwwun lakum, kwa hakika huu moto ni adui wenu. Fa idha nimtum, basi mtakapolala, fa atfiuha ankum, basi mtakapolala uzimeni moto huo. Kwa maana watu usiku watakapolala wajitahidi kwamba moto wauzime, wasiache kwamba moto labda utajizima wenyewe. La, ni jambo ambalo lilokuwa halitekani kufanya hivyo, bali kinachotekana kwamba pazimwe ule moto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoa habari bishani baiti ihtaraka fil Madina, fanabbaha sallallahu alaihi wasallam ala dharari nar wa khatariha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupoa habari kuhusiana na kuungua nyumba katika mji wa Madina, watu wake kuunguliwa moto katika ile nyumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolea tanbihi juu ya madhara ya moto na hatari zake. Idha lam tuhfadh wa tura, pale itakapokuwa kwamba moto huo haujahifadhiwa na kuchungwa. Na kuhifadhiwa kwake na kuchungwa kwake maana yake ni kuzimwa ule moto wakati wa usiku. Hata samaha aduwan linnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutolea tanbihi na katika kutanabahisha na katika kuwatahadharisha watu akawita moto huo kwamba ni adui kwa watu. Wa amarahum, na Mtume akawaamrisha bi an yutfi'u nara inda iradati naum, kwamba watu wazime moto wakati wanapokusudia kulala, hata la tantashira fi ghaflatin minhum, ili ule moto usienee kwa ghafla ambayo ilikuwa inapatikana kutokana na wao hao watu. Kwa hiyo kinachotakikana, enyi ndugu zangu Waislamu, kwamba moto katika majumba tuwe ni wenye kuchukua tahadhari nao kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa. Kadhalika vile vile moto tusiweke karibu na watoto, kwa sababu ni kitu ambacho kilichokuwa cha hatari sana, na hususa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wao wanakuwa wapo katika sehemu zile za jikoni. Wajitahidi sana wanapomaliza shughuli zao, wanapomaliza pirika zao, wajitahidi kwa bidii zao zote kuuzima ule moto na kuweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri ya kuhifadhi, kwa maana kuuzima ule moto na kuto kuleta athari yoyote ile. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ametutahadharisha kutokana na moto wakati wa usiku tunapolala, basi tujitahidi kila kitu kukiweka katika nidhamu yake. Swichi hizi za umeme vile vile ni katika moto vile vile, yani tusiziache wazi, tujitahidi kwamba tuwe ni wenye kuzizima ili zisije ikapelekea kutokea shoti na hatimaye ikapelekea kuungua kwa nyumba. Allah tuhifadhi, Allah tukinge, na Allah atuwekee hifadhi yake. Na baadhi ya kati kwamba vitu kama hivi shetani huwa ndio anavitumilia katika kuhakikisha kuwaletea madhara wale waumini ambao walikuwa wameshikamana na tauhidi ya kumpokesha Mola wao Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.